Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna
Bwana Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Humu kuna wakina mama humu? Na wakina baba wapo? Bwana Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Hiyo sasa nimeielewa. Baba mchungaji, mwinjilisti, wazee wa kanisa mlioko hapa, kwaya zetu zote, na kwa kweli baba mchungaji, hongera sana, umebarikiwa kwaya nzuri zinazoimba vizuri,
Amen. Amen.
lakini zaidi kuna kwaya wa kina baba.
Ndio. Na baba simama.
Na naomba kwa kweli wakina baba niwapongeze sana, na mwapigie makofi jamani. Hongereni sana na Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mbunge, hii kwaya nimeiambia siku moja itaenda Dodoma. Na uliahidi pale Machame kitu fulani. Naomba ukumbuke.
Madeni yanazidi kuongezeka tu. Nilikuwa najua nitakuja kuyamaliza, kumbe yanaongezeka. Kwa kweli baba mchungaji, ninapongeza vikundi vyote vya kwaya. Mimi nimekuwa mwimbaji wa kwaya muda mrefu, lakini kiongozi wa kwaya, na nikiwa katibu wa vijana KKKT. Moja ya jambo ambalo nilikuwa napata tabu nalo ni kipindi cha sikukuu kuambia wanakwaya wavae uniform. Sasa hapa wamevaa uniform, kwa sababu sikukuu kila mtu mwenye suti yake, mwenye gauni lake jipya ndo anataka avae siku hiyo aonekane. Sasa hawa wamekubali na wamevaa uniform, hongereni sana. Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu, lakini nimeona katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii na viongozi wengine mlioko, nitambue uwepo wenu. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali. Mwenyekiti, unaweza kukaa tu. Kwa kunipa kibali kuja kuabudu na ninyi, na si kuabudu tu, kuabudu na ninyi tukiwa tunashangilia siku muhimu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nilikuwa nimepanga kwa kweli nisali maeneo mawili, nisali hapa lakini pia kanisa Katoliki pale. Sasa ibada kule imeshaisha, kwa hiyo nitaenda kumuomba msamaha padri kule. Kwa hiyo leo nitamalizia hapa, baba mchungaji.
Asante sana. Na washirika hawa wamekuandalia chai.
Asanteni sana kwa chai. Lakini kwa kweli niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuendelea kueneza Injili ya neno la Mungu. Lakini pia hata kupata nafasi ya kuja kusali hapa sio jambo dogo. Wakati wametambulisha wageni niliangalia, kwa sababu najua Pasaka huwa wanakuja kuwa wageni wengi, lakini hapa sio wengi. Maana yake ni kwamba wengi huwa mnakuja ibadani. Na mimi niwaambieni, niwape tu password za mafanikio. Humu ukishinda humu hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu.
Unaweza kuishi vizuri huku kanisani, kule nyumbani utaishi vizuri, si ndio? Kuna siri kubwa sana kukaa hekaluni mwa Bwana. Na ukimtegemea Mungu hakuna linaloshindikana. Hata sisi mnaotuona hapa ni kwa sababu tunamtegemea Mungu, si ndio? Na mchungaji, nikuhakikishie tu, naona kuna vijana wengi na hapa kuna wanasiasa wengi, na wao umewaambia. Wengi wanaoona hizi kazi zetu za kisiasa wanadhani eti huwezi kuwa mbunge usipoenda kwa waganga, usipokuwa mchawi. Maana mimi sijuagi tofauti ya anaenda kwa mganga na mchawi, si wote ni wachawi? Sasa tunafika mahali tunaamini kwamba shetani ndio mwenye nguvu